Ndiyo maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah akawafananisha wale ambao kwamba wanakaa kutafuta nini? Zallat za watu, zallat za alim, zallat za mzungumzaji, akamfananisha na nguruwe. Akasema katika kitabu chake Badai'ul Fawaid, anasema wa minan nasi man tab'uhu tab'u khinzir yamurru bil fawakih wala yalwi ilaiha fa idha qama al insanu an raji'ihi qamma. Asema wapo katika watu wamefanana na nguruwe, tabia zake tabia za nguruwe. Nguruwe ana tabia gani? Yamurru bitayibat, nguruwe anaweza kuona vitu vizuri, Chukua miski, chukua mafuta umpakie nguruwe barabarani umwekee kama atanusa. Lakini fa idha qama al-insanu an raji'ihi, mwanadamu akienda kutekeleza haja zake kule msituni, raji' choo chake haja kubwa, akiinuka tu nguruwe tayari anakuja. Qammahu, tena ametumia neno qamma. Qamma ni kufagia, yani hata ile athari kabisa hakuna ile haja yake, anafuta kabisa anakula, kwa sababu anapenda vichafu. Kwa hivyo yule mtu anayependa kufuata aibu za watu ni mfano wa nguruwe. Kisha asema wa hakadha halu kathiri minan nas, hivi ndiyo hali ya wengi katika watu. Yasma'u minka wa yara min almahasini adhafa adhafi almasawi, wengi katika watu wanayaona na wanayasikia mazuri kutoka kwa watu, tena ni double ya yale mabaya yao. Lakin la yahfadhuha, hawayachukui yale mazuri wala wakayahifadhi. Wala yasluhuha, wala hayamfai kamwe yale mazuri, hawana haja nayo. Fa idha saqatat minka saqtatan, akimuona mtu amekosea kidogo, wajada bughyatahu, huwa ashapata chakula chake. Sasa waweza kupata 99 lakini moja ukakosa. Hapo kwenye moja ndipo apataka, ndipo apataka. Ndio maana anasema al-Imam Sha'bi, ma raaitu mithla al-murjifina, sijaona mfano wa watu murjifin. Murjifin ni wale wanaopenda kusambaza propaganda, Naweza kupata masala 99 wa akhtatu wahidan, na nikakosa moja, fayakhudhu alwahid, akachukua lile moja. 99 dhaaha fi zinzanati au fi alqabr, weka kwenye kaburi ya sasa ya kaburi la sahau.